Hello, hello guys, hello guys. I hope you are doing good. Here is your boy Dmk Favoured. Welcome to my YouTube channel. Leo tuko hapa hivi kwa sababu ya 1 2 3 1 2 3. Si unajuanga kawaida kukosangi maneno ama namna gani? Tuko hapa tuweze kuwaletea uhondo na mkajue vile kila kitu inafanya nini inaendelea. So leo tuko hapa kwa sababu ya bwana Riggy G, Kingpin, eh? Kumechemka. Hmm? Kumekucha, kumekucha, kuna waka moto guys, eh? Saizi wacha tuende tu haraka kwa ile main point ambayo inafanya mambo ichemke tu kabisa kabisa. Kuna hii motion ambayo imekuwa ikiendelea na leo tunajua kwamba it is a public participation day, yeah? Kwa wale ambao wanafikiria kwamba Gachagua aende nyumbani kabisa, wanataka kumng'atua bwana deputy president Gachagua atoke afanye nini, aende nyumbani na kuna wale ambao wanafurahia kwa sababu deputy president anafanya nini, anatoka aende nyumbani, ati aende akalime. Lakini kuna wale wanasema ya kwamba kama bwana Gachagua anaenda nyumbani, then pia bwana Ruto anafaa afanye nini, atoke aende nyumbani. Ndiposa tukue sasa tuko satisfied ya kwamba kweli mambo iko sawa. Lakini kama bwana Ruto atataka bwana Gachagua atoke peke yake, then yeye abaki pale, then we are ready pia sisi kusema ya kwamba bwana Ruto tunakufanya nini, tunataka kutafuta saini zetu pia ufanye nini, uweze kutoka nje, tunakung'atua pia wewe, hmm? Tunakung'atua pia wewe ufanye nini, utoke kwenye hiyo kiti ambayo kwa sababu tuliwachagua nyinyi wote. Sasa hapa guys, hii mambo ambayo inaendelea, Gachagua kwa ground amekuwa akizunguka kila sehemu. Juzi tumemwona pale hivyo Meru akiwa akiongea na Wameru akiwaambia kwamba mimi niko ready, bwana Ruto akitoka, nikitoka pia yeye atoke, kwa sababu mlinichagua mkamchagua yeye, na uwezi achilie mtu mmoja na uweze kubaki na huyu mtu mmoja na mlikuwa mmewachukua wote wawili. Hiyo itaonyesha ya kwamba hiyo ni kujipenda. Dereva atoke, makanga atoke, basi mambo itakuwa sawa. Tujue ya kwamba gari haina mtu, tuweze kujichagulia mtu mwenye atatuongoza. Kitu yenye iko hapa guys, bwana Rigathi Gachagua ameweza kufanya nini? Kwenda pale kwa koti, ameenda kwenda pale kwa koti na ameenda kufungua mashtaka ya kusema ya kwamba yeye sio mwizi, yeye sio mwizi hata kidogo. Ndivyo amesema, na amesema zile pesa ambazo alikuwa anasema tu sijui ameweza kuziharibu sijui 4.5 million billion sijui nini, ati oh, yeye ndiye ameweza kuharibu in these 2 years. Hiyo yote ni uongo, ni kuwekelewa, anawekelewa na hakuna kitu kama hiyo amewahi fanya. Bwana Ruto ni kumwekelea, anamtafutilia makosa ya kutafuta ndio yeye aweze kumtoa, aweze kuweka watu wake. Kumekucha, kumekucha, kumewaka moto. Gachagua amesonga mbele, anasema sasa ni mambo ni pale kwa koti. Amefaili kesi, anasema ya kwamba mimi siwezi kubali kuona nikinyanyaswa hivi, nikiwekelewa makosa hizi vitu zenye sijawahi fanya, ati in 2 years mimi nimetumia hizo pesa zote kwa njia gani? Wapi? Eh? Huyu jamaa anataka tu kuniwekelea hii makosa, anatafuta makosa ya kuniwekelea niweze kutoka hapa, achukue watu wake awarundike pale, hmm? Ndio aweze kuharibu nchi yetu ya Kenya. Guys, hmm? Are you ready to support Bwana Gachagua? Ama are you there unasema ya kwamba Bwana Gachagua atoke aende? Hmm? Umesimama wapi? Msimamo wako ni wapi? Eh? Uko upande gani? Hmm? 'Cause hii kitu by the way kitu iko tough na ni kitu ambayo ni ngumu kabisa na ni kitu itatupeleka mbio kama Wakenya. Right now Kenyans bwana, we are suffering, eh? We are suffering. Mfuko zimekauka bwana. Eh? Mfuko zimekauka kama mawe. Hakuna kitu yenye iko ndani. So guys, tuendelee pale hivyo kwa comment section, make sure you comment pale hivyo, na pia you can like the video without forgetting that there is a subscription button. Touch on that subscription button and subscribe to this YouTube channel. It is your own Dmk Favoured in the house. Shida ni problem.